Hii ni Knews habari.
Shida yetu ni kwamba wanataka watuondolee mkuu wetu wa shule na watuwekee mtu ambaye si hatumuelewi aweze akaleta maendeleo katika shule.
Mkuu wa shule anaitwa nani?
Jacob Msigwa.
Ehe. Na nyinyi mnataka na aliyeletwa ni nani?
Wanataka wamweke, wanataka wampindue ichoti. Anaitwa Mwalimu Songa sijui.
Majina yanaitwa Baraka Kidato cha pili. Tunaandamana kwa sababu mwalimu mkuu wetu wa shule Msigwa tumeshazoea, analeta maendeleo katika shule yetu. Kwa mfano hapo nje hakukuwa hivi, amekubadilisha ndani, anaendelea kuendeleza ukarabati.
Itakuwa saa 8.
Kweli kabisa. Naomba asibadilishe, yani wasimtoe, abaki huyo huyo. Akitolewa.
Ehe.
Nayeongea hapa ni rais wa shule.
Wewe nenda shuleni.
Mimi ndio rais wa wanafunzi. Hatutaki mkuu mwingine amekuja mwingine.
Nenda shuleni kwanza.
Hatutaki. Nakwambia Msigwa akihama sisi tunahama.
Ah, twende.
Hakuna shule tunahama.
Hakikisha unakaa chini kwa utulivu.
Wamichafuke ila Msigwa.
Tutulie, mtueleze tatizo ni nini ambalo limewafanya asubuhi mwende wapi? Barabarani. Tukishajua tatizo ni nini, tuwasikilize, tulitatue. Tumeelewana? Kwa hizi vurugu unakimbia pale unagongwa na gari, hasara ipo kwa taifa na kwako. Tutulie, mmoja aseme shida ni nini, si ndio? Viongozi hawa wamekuja, wapo ili kutatua tatizo lenu. Nidhamu ni kitu cha kwanza katika kufanikisha kwamba unafanikiwa katika maisha yako. Kwa tutulie. HP kwa wapi?
Tunashukuru kwa ujio wenu. Lakini pia tunaomba tutoe radhi labda kama tumewakera. Ila haya ni maisha yetu. Cha kwanza. Cha pili, sisi tunao wajibu na tunao nafasi ya kutaka nani tunamtaka nani hatumtaki. Tusikilizane. Huyu baba hapa, huyu Msigwa anayemzungumzia mimi, sitaki nizungumzie kwa nafasi ya upendeleo. Sio ndugu yangu na sitaki nimpendelee, sitaki kabisa. Lakini huyu baba mambo anayoyafanya yako wazi, ni shahidi kila mtu huyu ndani. Sisi kama wanafunzi tumeamua kwamba tumesitisha mitihani. Kumbukeni viongozi na maaskari kabisa, mwelekezi kabisa. Tumesitisha mitihani, tulikuwa na shughuli ya mitihani. Tuliposikia pepesi kwamba mkuu wa shule wanataka kumhamisha, sisi hilo swala tumekataa kabisa, hatujakubaliana nao kabisa. Na tena tumeandamana ikiwa ni kama message, kama tunadhani mmesoma chatism, mmesoma Ludism. Haya ni maandamano ya amani kabisa. Yaani nia yetu msikie yani vile sisi tunavyougua ndani au vile tunavyotaka ndani. Kwa sababu gani? Sisi ndio wanafunzi, cha kwanza. Sisi ndio wanafunzi, sisi ndio ambao tunasoma na sisi ndio wenye maisha. Sisi tunao uwezo au sisi tuna akili za kutambua mpaka tumefika hapa advance. Tunajua kabisa huyu anatufaa, huyu hatufai. Kwa fitina za watu wengine wa pembeni wanataka kumtoa huyu mtu. Jambo la pili, jambo la tatu, jamani, Sangu inafahamika miaka nenda rudi ni shule ya kitambo. Ilikuwa imechakaa, kila mtu alikuwa anaiona, sio kama ilikuwa haioni. Huyu baba tangu ameingia mmeona ndani ya hata miaka hajatimiza, hata miaka haijaisha. Yaani hajamaliza hata mwaka, ameboresha taaluma. Tulikuwa tuna zero nyingi, form 4 hatuna zero, taaluma ya saba sita. Haya. Sangu mnaifahamu ilichakaa hii.
Alafu leo na kesho kutwa mnatuambia leo tumtaki. Sisi tumeamua hivi kwa amani kabisa. Mkimtaka mnamuondoa, kama mnamuondoa Msigwa au kama Msigwa anaondoka kabisa, tuwe tunaelewana kabisa. Tunaondoka naye, hakuna shule.
Kwanza naomba muwe na amani kwa sasa. Sawa, tumeyapokea, tusikilizane. Tumeyapokea, yaani ishu yenu tumeipokea vizuri, ishu yenu tumeipokea vizuri, na wala haina shida, wala haina haja ya kugombana, haina haja ya kuandamana. Ni ishu ndogo tu ya uelewa, na tunalifanyia kazi, tunaifanyia kazi very positively. Sasa hivi, lakini nataka mfanye jambo moja, muwe na utulivu.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Haya, sasa naomba msikie, naomba muwe wasikivu. Cha kwanza lazima tukubaliane kwamba tumetengeneza taharuki mjini na tunaona viongozi wako hapa, jambo ambalo sio kawaida yetu. Kawaida yetu sisi ni kutoka nyumbani kama ni wadei, ni kuingia darasani kusoma, na leo tulikuwa na mitihani. Lililotokea leo ni jambo la tofauti kidogo. President ameongea mlioyasikia, mlioyahisi, lakini mimi kama mlivyoona nimekuja nimewakuta nje, ninakuja kazini, sina taarifa yoyote, na saa 5 nina kikao cha bodi, sikujua hili linaloendelea. Sasa kama kuna mtu amesema, mimi binafsi sijapata barua, sijapata simu, sijapata taarifa zozote kwamba natakiwa kuondoka Sangu Sekondari. Sawa. Kama hilo mnalijua, kwa kuwa taharuki imetokea, niwaombe kwa heshima kubwa sasa, na kwa kuwa mnaniheshimu kama baba yenu, kwa heshima kubwa ninaomba muwe na utulivu. Sisi na viongozi tukae kikao cha ndani tuyasikie hayo, na pengine tupate na taarifa zaidi ya hizi alizozieleza rais, ili sasa tuje tutoe jibu ambalo limenyoka. Kwa hiyo kwa wakati huu na kwa kuwa sasa tuko kwenye taharuki, hatuwezi tukasema twende kwenye mitihani. Kwa wakati huu tuwe na utulivu, kama tutakuwa madarasani, kama tutakuwa mabwenini. Sawa. Kama ni hapa hapa mtavumilia, sawa. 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 Sasa ninawaomba kwa heshima hiyo hiyo, manake mkisema hapa hapa kikao kinaweza kikakaa masaa mawili, mtapata shida nini? Sawa sawa. Kwa heshima ile ile mnayoniheshimu, ninawaomba Rais wa serikali ya wanafunzi yuko wapi? Makamu? Aha. Ninawaomba, na katibu uko hapa. Ninawaomba wanafunzi wasikae hapa, waende kama ni madarasani, kama ni mabwenini. Alafu tukimaliza sisi mambo yetu tutagonga kengele, tutakuja hapa tena kama kawaida. Mmenielewa? Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Sasa naomba muamke.
Kumekuwa na mazingira ya taarifa kuvuja na kumekuwa na baadhi ya watumishi ambao ni walimu kujihusisha na kutoa taarifa kwa wanafunzi, na hii kutengeneza defense mechanism kwa upande wao. Sasa tumeelekeza mamlaka zinazohusika zichukue hatua za kinidhamu, lakini pia wanafunzi tumeelekeza wasitumike kama weapon ya watu kudai hiyo haki. Na kibaya zaidi, Wamekwenda kufanya jambo ambalo halipo wala halina ushahidi wowote. Sasa tumeelekeza kwamba taasisi inayo mifumo na misingi yake ya kuendeshwa. Taasisi haiwezi kaendeshwa kwa mihemko ama kwa maelekezo ama kwa maandamano, inayo mifumo yake. Kwa hiyo tumetoa tahadhari na tumetaka mamlaka zinazohusika zifanye uchunguzi wa kina wa kujua ilikuweje na ni kwa nini. Kwa sababu ni maswali rahisi tunaweza kujiuliza. Mpaka ule mtafaruku unatokea asubuhi, barabara imefungwa na wanafunzi wako barabarani, na hawa ndio wanafundishwa kuwa na misingi na maadili. Yaani si jambo rahisi. Kwa unakuta ni jambo lina coordination. Kwa tumeelekeza vyombo vinavyohusika wachukue hatua. Na sisi chama kwa kuwa ndio wenye shule tutakuwa wakali sana. Na mmiliki wa shule ni jumuiya ya wazazi, na katibu mkuu wa jumuiya hii ametoa maelekezo haya na atakuja kuendelea kuweka vizuri. Lakini bodi kwa kuwa ndio chombo kinachosimamia shule kwa mujibu wa taratibu, tumeelekeza bodi kuchukua hatua.